أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. يقول سبحانه وتعالى: أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, bimaana ayahsabu ahadu an lan yaqdira alayhi, auzu ayahsabu ahadu, bimaana ahad huwa fa'il ahsab, ukhira al-fa'il litakidi al-ibara idha quddima lahu dha'fa al-ibara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtanguliza, kumchelewesha faili, lengo kuitia nguvu sentensi. Kwani angesema ayahsabu ahadun an yaqdira alaihi, isingenoga. Kwa hiyo Azza wa Jal akaonelea amcheleweshe faili litaqwiyati al-ibara, ay litaqwiyati al-fi'li au litaqwiyati al-jumla. Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, hivi anadhani mtu huyu an lan yaqdira alayhi ahad, hakuna mwenye nguvu dhidi yake? Si ayahsabu hiyo ya dhana, eh? Ingekuwa ayahsibu ingekuwa ya kujihesabia. Kwa hiyo ayahsabu, hivi anadhani an lan yaqdira alayhi ahad, hakuna mwenye nguvu zaidi yake. Ayadhunnu hadha shaqiyul fajir, hivi anadhani huyu muovu mshenzi, tena mughtaru biquwatihi, mwenye kuwa na confidence na nguvu zake alizokuwa nazo, anna Allah ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu la yaqdiru alayhi lishiddati quwwatihi, eti hawezi kumbinya na kumpikicha pikicha kwa sababu ya nguvu zake. Never, usizanie hivyo eti kwa sababu wewe Bakhresa, wewe kwa sababu ni GSM una ulinzi mkali, ukimwambia mtu mmoja mpige bunduki anampiga bunduki. Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, hivi huyu shaqi fajir anadhania kwamba hakuna mwenye nguvu zaidi yake? Hebu tuiangalie kwanza Kamusul Irabi, hii ibara ambayo tuliyokadiria ambayo ni ina maana inakuja na maana gani? Hii ni wa waiha ismu fil mudhari maana atawajja. Hapo tuseme au sio? Tuseme ismu fil amri ziyadatu zidna min alhadith au fi'li huwa tayib. Hii ni ismu fil amri kwa maana zidna fil hadithi au alfi'li. Kijineno hiki huwa kinazidishwa katika mazungumzo, huwa kinazidishwa katika nini? Katika mazungumzo. Yaqulu ahlaktu malan lubada, anafikia kusema ahlaktu malan lubada, nimetoa mali zangu bure bure tu. Alikuwa anatoa pesa lengo kumpiga Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu anachangia pesa lengo kudidimiza Uislamu. Walikuwa wanatoa pesa lengo kudidimiza Uislamu, lakini matokeo yake wanakuta Uislamu unazidi kwenda. Anasema inna tahaliba al-aima la tamna'u sufuna al-makhira. Inna tahaliba, at-tuhlub ni zile nini? Mwani. Tuhlub mwani ule ukijani ukijani unakaa katika maji magugu magugu yale. Sasa wanasema wasemaji, inna tahaliba laima, ikiwa huyu ambaye anasema yakulu ahlaktu mala lubada, nimetoa mali zangu bure bure, tena Uislamu unazidi kwenda mbele, kwa maana alikuwa anatoa pesa lengo kudidimiza Uislamu. Wenye kusema wanasema inna tahaliba laima, yale magugu yaliyozagazagaa baharini na kwenye maziwa, la tamna'u sufuna ilmakhira, tashbiki tamthili hiyo. Asufuna bimaana alislam. Kwa hiyo vikwazo utakavyoweka katika Uislamu havitoweza kuuzia Uislamu usipenye na kukata mawimbi. Inna tahaliba laima, yale magugu yaliyozagaa baharini, la tamna'u sufunata, hayawezi kulizuia jahazi el makhira kukata wimbi, litapita umo umo. Yaqulu ahlaktu ma lan lubada.
Kwa anasema yakulu, anasema huyu yakulu hadha alkafiru, anasema huyu mshirikina, anfaqtu malan kathiran fi adawati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala dhalika Alusi, Imam Alus ndio alisema maneno haya, ananukuu maneno ya makafiri. Anfaqtu malan kathira, nimetoa mali nyingi, fi adawati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika kumfanyia adui Muhammad, lakini lubada, changu changu tu, unajua changu changu, yani mbengele mbengele. Ndio kule amesema katika sura Nahl ya 92, wala takunu kallati ghazalat nathaqat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Katika Nahl 92 imesema wala takunu kallati, usije kuwa kama mwanamke ambaye naqadhat ghazlaha, aliyeusuka usuka ukili wake, min ba'di quwwatin ankatha. Yani asubuhi alikuwa anasuka, ikifika jioni anafumua, unakuwa changu changu. Sasa msiwe kama huyu alikuwa ni zuzu. Kwa Mungu anatuambia Waislamu, wala takunu kallati, msije kuwa kama yule mama ambaye naqadat ghazlaha, aliyekuwa na usuka usuka ukindu wake, ikishafika jioni, mbadi kuwati, baada ya ushakamilika jioni, ankatha, kwa maana anaufumua unakuwa changu changu. Kwa hiyo nasema yakulu ahlaktu malan lubada, nimetoa mali yangu bure tu, na Uislamu huo unaenda zake. Akasema ayahsabu an lam yarahu ahad, ayahsabu ahadun, hivi anadhani hakuna yeyote, an lam yarahu, anayemuona. Istifhamu inkari wa tawbikh, sio istifhamu inkari wa tawbikh. Mungu anampinga alafu anamkaripia, so anamuuliza hapo, ayahsabu, hivi unadhani wewe haya unayofanya, allam yarahu ahad, hakuna yeyote anayekuona. Istifhamu inkari wa tawbikh, na zote kazileta kwenye aya zote mbili, ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, alafu ayahsabu an lam yarahu ahad, zote ni istifhamu inkari wa tawbihi. Hivyo unavyodhani sivyo, Shabani. Mungu anakuona, anakupinga ujue. Sio kama anakuuliza, yani anakupinga kwanza alafu anakukaripia. Akasema alam naj'al lahu ainaini, istifhamu taqriri, Istifhamu taqriri litakidi bini'ami. Hapo Mungu anathibitisha kusisitiza hiyo neema ya macho aliyokupa. Kwa hapo taakidi lil ainaini, sio kitu kizima, hapana. Taakid liljuz'in min kulli, msisitizo hapo unakwenda katika hiyo neema ya macho uliyopewa. Bi maana alam naj'al lahu ainain, ay qad ja'alna lahu ainain, kwa hakika tumempa macho mawili. Istifhamu taqrir litakidi ni'ami. Alam nashrah laka sadrak, inakuja vipi? Ile ni taqriri, lakini litakidi binni'ami wa huwa shar'u sadri. Pale Mungu amesisitiza ile neema ya kukifungua kifua cha mtume. Kwa hiyo inakuwa ni taakidi biljuz'in an kulli, msisitizo ambao unahusika na sehemu katika kitu kizima, ili upate kushukuru hiyo neema uliopewa. Lakini leo macho watu wanatumia vibaya. Mtu amekaa kwenye dada atumia jicho, atakuta kambania mtu vijicho. Siku tuko niko na nani? Si niko na mnoti, si hadi sikatokea fujo, si niko na wewe vile. Niko na wewe nakumbuka. Jamaa anambania jicho mwanamke kakaa naye kwenye siti, kumbe mumewe kasimama hapa. Wamepanda tukupanda wewe sikio, katoka huko mfumo ni dadala. Ugomvi mkubwa tu. Ugomvi mkubwa. Watu wataka wampige mtu, watu wote walimsupport jamaa huyo. Wewe mtu mjui. Kwa nini unatumia jicho vibaya? Alam naj'al lahu ainaini. So umenipa macho mawili, ngoja sasa. Yeye katumia kwa staili hiyo.
Kwa hiyo alimfinyia mwenyewe kule mkazi na nini mwenyewe mwenyewe ndo alimwambia.
Mwanamke kamwambia mimi ni mke wa mtu na mume wangu huyo hapo, ila alimwambia kwa sauti ya chini. Yule bwana akajifanya elewi. Kuna masiano, usinitanie.
Gari lilipuka shekhe, watu wote walimwangalia yeye jamaa, nusu ampige.
Wampige.
Tulikuwa naye siku ile Shabani siku. Maana kisa vyombo vina muongo. Shabani alikuwa siku ile.
Wataka kumpiga.
Shabani. Sasa alam naj'al lahu ainaini, au sio?
Eh.
Istifahamu taqriri litakidi bini'ami, hivi hatukumpa macho mawili yubsiru bihima, akawa anaona kwa kutumia macho hayo mawili, yubsiru bihima, akaweza kuona kupitia macho mawili hayo. Walisanan, na vile vile tukamjalia ulimi, yantiqu bihi, anatamka kwa kutumia ulimi huo. Fayuabiru amma fi dhamir, anaweza kuelezea vile vilivyo katika hisia yake ya ndani. Ulimi unasema mimi najisikia hivi mwenzenu, najisikia hivi. Bila ulimi ungesema watu, unajisikiaje? Nikikohoa hivi nasikia mbavu zinachoma hapa, hii pneumonia. Kinyume na hivyo inabidi wapate wale walimu wenye kujua lugha za ishara. Lakini Mungu kakupa magana, ulipii kodi wala bili, lakini angalia ulimi unavyotumia. Ihdhari lisana fa innahu ish su'ubana. Ihdhari lisana, kuweni makini na ulimi, fa innahu thu'bana, kwani ulimi ni nyoka. Ulimi unaweza ukachafua hali ya hewa mara moja tu. Na bwana mmoja alisema kalimu lisani anka, maneno ya ulimi yanauma sana, min kalimi sinani, kulikoni ncha ya mkuki. Ukichoma ncha mkuki tu cha, ukiweka dawa siku mitatu yameisha. Lakini kulikoni maneno yakisemwa, kalimi lisani anka, maneno ya ulimi yanatoka mdomoni yanauma, min kalimi sinani, kulikoni ncha ya mkuki. Alam naj'al lahu ainaini walisana wa shafataini, tukamjalia ulimi yuntaqu bihi wa yu'abbiru amma fi dhamirihi, na akaweza kuelezea yale yaliyopo ndani ya hisia zake sababu ya ulimi. So hivyo tu washafataini, tukampa lips, hii midomo miwili ambayo nyama hizi lips hizi juu na chini, ambazo hizi tatbiqu ala fami zinausaidia mdomo kutamka. Kama vile hii hii inatengeneza p, inatengeneza ba, inatengeneza sa, shi, i, lips. Ndio Sheikh anasema hapa yatbiquhuma ala famihi, au sio? Hiyo midomo yake miwili, lips hizo mbili ndio zinakuwa ni visaidizi vya mdomo wake. Biduni lips la tastati an tantiqa shay. Mtu akushike huyu akushike na ongea ongea, tuongea na ajabu ajabu tu. Na ukitaka ufasaha maneno lips ziwe wazi. Walisana wa shafataini. Akasema wahadainahu, tukamuongoza mwanadamu huyu najidaini. Hapo neno an-najid ina maana sawa, najid huwa tariq, lakini najid huna stumila alkhair wa shar, kwa maana isti'aratu latifa, isti'aratu latifa. Mwenyezi Mungu katumia maneno haya mawili, katumia neno najidaini baada ya kutumia kheri na shari, kwa maana tumekuongoza katika kheri na shari, akaona itakuwa inogi. Akatumia neno nini? Najidaini katika tariqaini, lakini ala alhaqiqa huwa alkhairu washarru. Kwa maana wanasema balagha ni isti'aratu latifa, ni matumizi ya kuwazima yaliyokuwa mazuri kulikoni, yani tuseme hii isti'aratu latifa ni sasa na tafsida, kupunguza ukali wa maneno. Yani Mungu yeye mambo ya shari apende kujinasibisha, maana tumekuongoza katika kheri na shari, yeye habari hizo hazitaki, huku utajiingiza mwenyewe. Ndio maana katumia neno najidaini, wahadainahu najidaini, tukakuongoza katika njia mbili, alkhairu washarru, ka kauli taala inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Umeona eh?
Mm.
Vile vile pale nako ilibidi aseme tu inna hadainahu najidaini au inna hadainahu sabila imma sharran wa imma khairan, lakini akasema inna hadainahu sabila imma shakiran, aidha ushukuru kwa maana ndio khairi hiyo, au kafuran au kufuru maana ndio shari.
Naam. Mjadili.
Hiyo ni isti'aratu latifa. Amechukua neno la kuwazima ambalo lilikuwa kinyaa kuliingiza ndani ya Qur'an tukufu kwa lengo La kupunguza ukali wa maneno. Mungu hataki kuonekana kama ni mkali. Istiaratu latifa wanangu hiyo, eh? Kwa maana inna hadainahu najdaini, ay hadainahu najdaini tariqai alkhair wa shar, wa aslu najdi at-tariq al-murtafi. Asli ya Najd ni njia iliyonyanyuka hivi, kwa maana anasema istuira, ile neno najidaini limeazimwa lisuluki tariqi saada, likafanywa ni njia ya utukufu, au sio? Alafu wasuluki tariqi shakawa, na vile vile likafanywa kama ni njia mbaya. Ni sehemu iliyonyanyuka, ukipanda vizuri taratibu, lakini ukipanda ovyo utaporomoka. Sehemu njia hiyo moja. Ndio maana akatumia neno najd. An-najd huwa tariqu al-murtafi, ambayo ni isti'aratu latifa. Isti'ara ni kuwazima neno ukalitumia nje ya maana yake ya asili ambayo huzi alahu.